Kujiuliza kwa nini tuzungumzie kifo cha Yesu? Kwa sababu wapo wengi tu waliokufa. Ibrahimu alikufa, Adamu alikufa, Nuhu alikufa. Kwa nini hatuzungumzii hao? Tunamzungumzia kifo cha Yesu. Hiki kifo cha Yesu kina faida gani? Wakorinto wa kwanza 1:18. Tembea.
Na kweli mwalimu wa Kikristo alijua kwamba hapa kuna matatizo. Mbona tuzungumzie Yesu kafa? Kwa nini tusizungumzie Ibrahimu kafa? Kwa nini tusizungumzie Daudi alikufa? Pale pale mwalimu akapiga chega kidogo, lakini hatuwezi zungumzia kifo cha Daudi kwa sababu Daudi tayari amefanya nini? Ameshakufa. Hatuwezi zungumzia kifo cha Ibrahimu maana tayari Ibrahimu ameshafanya nini?
Ameshakufa,
Kwani aliyekufa kuna shaka na kifo cha mtu?
hamna shaka.
Ukishakufa si hivyo tu.
Waliopotea. Amin. Ewe Mwenyezi Mungu, tukukabidhi mkutano huu mkononi mwako. Tunakuomba wewe uwe uchukue usukani huu, uwe dereva wetu. Walimu upande wote mbili wape hekima na maarifa ili haya maneno yapate kuingia katika vinywa vya watu. Pia vile vile tunaombea serikali yetu, tuombea rais wetu, tuombea viongozi mbalimbali wa kiserikali, pia vile vile tunaombea na wale pia vile vile wana shida mbalimbali, tunaombea Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao. Walio safarini Mwenyezi Mungu pia vile vile awafikishe salama wasalimin. Na pia vile vile tutaombea watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa upeo wa hali ya juu aweze kuwajalia hali kama hiyo mpaka siku ya mwisho. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakallahu khairan. Asanteni.
Asante Mkristo, kwa haraka, hatuna muda.
1 2.
Praise God. God is good all the time. Naomba kwamba tuamini tupate sala. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa neema na fadhili zako, umepata kutuwezesha ili kwamba tupate kujifunza kutoka kwa kitabu chako kitakatifu. Hivyo basi, Jehova Jire, tunaposikia sauti hii, zungumza na kila mmoja wetu, tuma Roho wako Mtakatifu apate kuwa mwalimu na kiongozi. Shikilia anga ili ya kwamba Jehova Jire, wana wako wapate kujua ukweli na wapate kujifunza neno lako. Hivyo basi, zungumza na kila mmoja wetu, kutana na mahitaji yetu Jehova Jire, hata tunapoenda kujifunza katika kipindi hiki cha AMR, walimu wetu tuwakabidhi mikononi mwako, watumie jinsi ambavyo upendavyo wewe Jehova Jire. Zaidi ya yote, tuandae kwa ajili ya ujio wako mara ya pili, na hapo ukitutayarisha kwa ajili ya ujio wako mara ya pili Jehova Jire, tunaomba ya kwamba mapenzi yako siku zote yapate kutendeka, maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Asante. Kwa hivyo nawakaribisha katika mkutano huu. Ratiba ni jinsi ambavyo tuliifanya siku ya jana, na mada yetu siku ya leo, je, Yesu alikufa msalabani? Je, Yesu alikufa msalabani? Hiyo ndiyo mada tutakayoiangazia siku ya leo, na hebu niwakumbushe ile ratiba ambayo tutaitumia, tuliyoitumia jana, ni kwamba kutakuwa na mwalimu wa Kikristo akiweka hoja zake kwa muda wa dakika 20, na kisha baadaye tutapata mwalimu wa Kiislamu naye pia aweke hoja zake kwa muda wa dakika 20. Kisha baada ya hapo tutakuwa na report, yani summary. Kila mtu atakuwa na fursa wa muda wa dakika 10 kufanya summary yake, na kisha baadaye tutaingia katika kipindi cha maswali. Hivyo basi, bila kupoteza muda, ningependa nimwalike mwalimu wa Kikristo aweke mada yake bayana. Mada ikiwa ni je, Yesu Kristo alikufa msalabani? Hotuba utapeleka bungeni, mahubiri yabakie kanisani. Hapa ni haya baada ya nyingine, Qur'an na Biblia ikazungumze. Mwalimu wa Kikristo, muda ni wako.
Je, Yesu Kristo alikufa msalabani?
Haya, asante sana wafundi wa mitambo, mtaniongezea sauti kidogo, sauti yangu si mzuri hivyo sana. Bwana asifiwe wa Kristo. Haijatosha, ongezeni kidogo. Bwana asifiwe.
Sifiwe Bwana wa Sabato.
Haya, asante sana. Basi nataka tuingie kwenye hoja, unaweza kunihesabia muda wangu sasa. Mada yetu inasema, je, Yesu alikufa msalabani? Kwa imani yetu wa Kristo tunakubali kwamba kweli Yesu alikufa msalabani, na tena kifo chake kina maana sana katika maisha ya mwanadamu yeyote. Lakini labda unaweza kujiuliza kwa nini tuzungumzie kifo cha Yesu? Kwa sababu wapo wengi tu waliokufa. Ibrahimu alikufa, Adamu alikufa, Nuhu alikufa. Kwa nini hatuzungumzii hao? Tunamzungumzia kifo cha Yesu. Hiki kifo cha Yesu kina faida gani? Wakorinto wa kwanza 1:18. Tembea haraka haraka msomaji.
Wakorintho wa kwanza ngapi?
1:18.
Pumzi ya Mungu inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea.
ni upuzi,
Subiri. Kwa hiyo ukisikia mtu anapinga kwamba Yesu hajafa, ujue huyo tayari amepotea. Ni Biblia inasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi. Mtu akipinga msalaba amepotea, usiwe na shaka na huyo. Endelea.
bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Lakini kwetu sisi ambao tunaokolewa, neno la msalaba ni nguvu za Mungu. Sasa swali linakuja, je, Yesu alikufa msalabani? Mhubiri 7:27. Tembea haraka haraka. Na mkiniweka na muda nitaita Muislamu pale, na msomaji shupavu sana wa Kiislamu. Kimbia haraka haraka rafiki yangu, unisaidie kwa sababu ya muda wepesi.
Mhubiri ngapi? Mhubiri ngapi?
7:27
7:27 inasema, tazama, asema mhubiri,
inasemaje? Tazama, Biblia inasema tazama, asema mhubiri.
mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla.
Maana yake unaona. Kwa hiyo kama tunataka jumla ya kifo cha Yesu, Biblia inasema tutalinganisha hili na hili ili tutafute jumla. Msomaji, uko na vitabu vingapi hapo kwa meza?
Niko na vitano,
Vitabu una Qur'ani na nini? Maanake vitano vyote ni Qur'ani na Biblia.
niko na Qur'an na Biblia.
Kwa hiyo mhubiri anasema ili tupate jumla ya kifo cha Yesu sharti tuangalie hili na hili, tunatafuta jumla. Hivi Yesu alikufa msalabani? Kwa hiyo tutaangalia kwa Biblia kisha tutaangalia kwa Qur'ani. Lengo letu ni kuthibitisha kifo cha Yesu. Kwa hiyo weka Biblia kando kidogo, tuingie ndani ya Qur'ani sasa. Je, Qur'ani inakubali kifo cha Yesu au Nabii Isa? Qur'ani Suratul Imran sura ya 3 aya 183.
Qurani 3:183
Ndiyo. Tembea sasa rafiki yangu.
Inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo. Aha. Tembea sasa.
Kidogo tu
383.
383. Nimefika 383, sijazoea hii kidogo.
Haya sawa, hamna tatizo.
383, 383. Inasema hivi.
Twende twende, inasemaje?
Inasema 183.
Tunaangalia ushahidi wa Qur'ani kisha tuangalie ushahidi wa Biblia. Je, Yesu alikufa msalabani? Biblia imesema tuangalie hili na hili kutafuta jumla. Kwa hiyo tutaanza kwa Qur'ani kisha tumalizie kwa Biblia. Qur'ani inasemaje?
Wale waliosema Mwenyezi Mungu
Wale waliosema Mwenyezi Mungu, endelea.
ametuahidi ya kwamba tusiamini mtume yoyote mpaka atuletee kafara ambayo huliwa na moto.
Ndiyo, endelea. Sawa kabisa.
Sema,
Muhammad anaambiwa sema, ndiyo.
sema, walikufikia ni mitume kabla yangu
Muhammad anasema walikufikieni mitume bana Israeli kabla mimi Nabii Muhammad. Endelea.
kwa hoja zilizo wazi.
Tena hawa mitume waliokuja walileta hoja zilizo wazi. Endelea.
Kwa haya mnayosoma,
Lakini kwa haya mnayoyasema, endelea.
basi mbona mliwaua?
Ehe. Unaona, kwa hiyo Qur'ani inaweka bayana mitume walioleta hoja za waziwazi waliuawa. Sasa tunaangalia Yesu. Wewe Yesu ulileta hoja za waziwazi Ili uingie kwa lile kundi ambalo Qur'ani linasema walioleta hoja za waziwazi waliuawa. Je, wewe Yesu ulileta hoja za waziwazi ili uwe uliuawa? Suratul Bakara sura ya pili 87 Qur'ani inasemaje?
2:87 inasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo. Inasemaje?
Na hakika tulimpa Musa kitabu
Na hakika tulimpatia Musa kitabu.
na tukawafuatishia mitume wengi baada yake, na tukampa Isa mwana wa Mariamu hoja zilizo wazi wazi wazi.
Ndiyo. Endelea. Nani? Nani? Tukampatia Yesu kitu gani? Subiri pale pale. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inasema mitume walioleta hoja za waziwazi waliuawa. Je, Yesu anaingia kwenye kundi hilo? Qur'ani inasema Yesu alileta hoja za waziwazi. Ikiwa mitume walioleta hoja za waziwazi waliuawa, na Qur'ani inasema Yesu alileta hoja za waziwazi, moja kwa moja anaingia kwa lile kundi la watu waliouawa. Kwa hiyo mada imekufa tu, Yesu alikufa. Na kama unasema kwamba Yesu hakufa, utoe aya ndani ya Qur'ani Yesu hakuleta hoja za waziwazi ili asiingie kwa lile kundi la wale walioleta hoja za waziwazi ambao kwamba Qur'ani inasema waliuawa. Lakini bado tuko ndani ya Qur'ani. Ni nani anatoa ruksa ya mtu kufa? Sura ya 3 145 Qur'ani, tembea haraka haraka.
3:143 45 Inasema hivi,
45 inasemaje? Nani anatoa ruksa ya mtu kufa?
na nafsi yoyote
Allah anasema na nafsi yoyote ila
haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe ili mtu afe sharti Mungu atoe ruksa. Sasa kama tunasema Yesu alikufa, ni wapi Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani alitoa ruksa ya kifo cha Yesu? Suratul Imran aya 55. Tembea haraka haraka.
3:55 Inasema hivi, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Ndiyo. Ndiyo. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Yesu.
ewe Isa, ewe Isa,
Ni amri Mungu anatoa, ewe Yesu,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
inni mutawafika, mimi nitakufisha. Alafu
hawatakuwa hao maadui,
hao hawatakuwa hao maadui, yako kwenye bracket. Baadaye Muislamu atakapokuja nitataka nitolee hayo maneno, hawatakuwa hao maadui kwenye lugha ya Kiarabu. Mungu anasema inni mutawafika, mimi nitakufisha, warafiuka ilayya, na nitakunyanyua. Hakuna neno hawatakuwa. Mtakuja mtuambie mlitoa wapi mkaliwekea mabano pale. Endelea haraka haraka.
na nitakuleta kwangu.
Kisha baada ya Yesu kuuawa, Mwenyezi Mungu anasema nitakuleta kwangu. Subiri, aya watakuja kumaliza, lakini aya imeweka wazi Yesu atauawa, namba 2 atanyanyuliwa. Sasa wengine wanaweza shindwa, kwani kufisha maana yake ni kuuawa? Sura ya pili 240 Qur'ani
Qur'ani 2:140 Inasema hivi,
inasemaje? Je, kufisha maana yake ni kuuawa? Maana wengine utasikia wanasema kufisha ni kulala. Mtawasikia sasa hivi kufisha ni kulala. Je, Qur'ani inasema kufisha ni kufanyeje?
mnasema ninyi Mayahudi na Manasara.
Sura ya pili 240.
240. Inasema hivi 240.
Sura ya pili 240.
Inasema na wale wanaofishwa wanaokufa.
Ndiyo maana yake. Subiri. Kwa hiyo kufisha kunakozungumzwa kwa Nabii Isa si kulala. We njoo mambo yako ya kulala hapa, lakini Allah anasema wale wanaofishwa maana yake wanaokufa. Kwa hiyo Allah anamwambia Nabii Isa, nitakufisha bi maana nitakuua, namba 2 nitakunyanyua kwangu. Kwa hiyo hawezi Allah akamnyanyua Yesu kwanza mpaka amfishe. Tunauliza, hivi Mwenyezi Mungu ulimnyanyua Yesu? Maana kama ulimnyanyua lazima ulimfisha ili maneno yako yasionekane ya uongo. Suratul Imran, Suratul Nisa sura ya 4 158, haraka haraka. 58.
158.
Je, Yesu alinyanyuliwa?
158 nasema hivi,
Allah anasema nitakufisha, nitakuua, kisha tendo la pili ni kunyanyuliwa. Kwa hiyo kama tutapata Yesu alinyanyuliwa, lazima kafishwa kwanza. Twende vitu inasemaje?
na kwa ajili ya kusema kwao.
Sura ya 4 158.
58, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Ndiyo. Bali Mwenyezi Mungu ndiyo. Kwa hiyo Qur'ani inasema Mungu alimnyanyua. Ahadi ya Mungu ni kwamba nitakuua Namba 2, nitakunyanyua. Qur'ani inasema Mungu alimnyanyua Yesu. Kwa hiyo kama Mungu alimnyanyua Yesu, lazima alimfisha kwanza, bimaana lazima Yesu alikufa. Namba 2, Mungu akaweza kumnyanyua. Sasa swali linakuja, Mungu unaweza ukabadilisha maneno yako ukamnyanyua Yesu bila kumfisha? Mungu anasema hilo siliwezi. Suratu Yunus aya 64, sura ya 10 64 inasemaje?
10:64.
Ndio.
Inasema hivi,
Tunaangalia Qur'ani kwanza ndio tuingie kwa Biblia. Twende vitu.
wao wana wema
Allah anasema wao wana wema.
katika maisha ya dunia na katika akhera hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sawa kabisa. Ndio. Ehe. Oh, kwa hiyo Qur'ani inasema Mungu hawezi badilika. Akisema inni mutawafika, nitakufisha, warafiuka ilaya, nitakunyanyua. Allah anasema hawezi badilika, akamnyanyua Yesu pasipo kumfisha. Kwa hiyo Muislamu ukija ukisema Yesu hakufa, ni kana kwamba unasema Mungu anaweza badilisha maneno yake. Hawezi, ashawesema tayari ndani ya Qur'ani. Sasa kama Mungu hawezi, tunaangalia je, Yesu baada ya kufufuliwa kama Qur'ani inavyosema, ulipofika mbinguni, unajua kwamba ulipokuwa duniani uliuawa kisha ukanyanyuliwa? Yesu anasema ndiyo. Suratul Maida sura ya 5 117. Tembea haraka haraka.
5:117.
Inasemaje?
Inasema hivi, 5:117, sikuambia lolote
Ndiyo. Ndiyo. Yesu alikuwa duniani akafishwa kama Qur'ani inavyosema, akauawa, kisha Qur'ani inasema akanyanyuliwa. Sasa akiwa mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya kunyanyuliwa anasema sikuambia lolote. Endelea.
ila yale ulioniamrisha ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao
Endelea. Ehe. Ehe. Endelea. Past tense, nilikuwa shahidi juu yao. Endelea.
nilipokuwa nao, na uliponikamilishia
Endelea. Past tense, uliponikamilishia, yani tayari alifishwa duniani. Kwa hiyo Yesu anasema mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kweli uliposema utaniua uninyanyue, uliniua ukaninyanyua. Anasema uliponifisha. Kwa Kiarabu anasema falama tawafaitani, na pindi uliponifisha. Endelea.
muda wangu.
Na uliponikamilishia muda wangu. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Yesu kwa mujibu wa Qur'ani alifishwa, bimaana alikufa kisha akanyanyuliwa, na akiwa mbele ya Mwenyezi Mungu anakiri, anasema falama tawafaitani, na pindi uliponifisha. Kwa hiyo alifishwa kisha akanyanyuliwa, na sasa yuko mbele ya Mwenyezi Mungu anakiri. Na Yesu anajua, hata alipokuwa mtoto mdogo alijua kwamba atakufa, atanyanyuliwa. Suratu Maryam sura ya 19:33, haraka haraka inasemaje?
19:33.
Ndiyo.
Inasema hivi, na amani
Ehe. Yesu akiwa mtoto mdogo kwa mujibu wa Qur'ani anajitabiria, anasema na amani
iko juu yangu siku niliyozaliwa
ilikuwa juu yangu siku nilipozaliwa.
na siku nitakayokufa
Bado ni mtoto mdogo, anasema na siku nitakayokufa, na tuliona siku hiyo ilifika akafa. Alafu ehe, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai, na tumeona Yesu alifufuliwa tayari yuko mbinguni.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Sasa mimi nangojea ndugu zetu waje waanze kusema wama katula wama kataluhu wama salabuhu. Huko tunakusubiri rafiki yangu, naona unajiramba ulimi, chakula imekuwa mzuri. Usiende wasiwasi. Sasa tumemaliza kwa Biblia ushahidi, tunangojea Waislamu wenyewe waje wapinge hoja kitabu chao ambacho kimesadikisha. Tulisema kwenye Mwanzo Mhubiri 7:27 tunaangalia hili na hili, tutafute jumla. Qur'ani imethibitisha alikufa akanyanyuliwa. Je, Biblia inasemaje? Weka Qur'ani pembeni, twende ndani ya Biblia. Mathayo 16:21 inasemaje?
Mathayo
21 inasemaje?
16:21. Aya 16:21 kitabu cha Mathayo 16. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imewapasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi,
Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Endelea. Ehe. Ndiyo. Ehe. Unaweza peleka ile wireless kama itafika. Fundi wa mitambo, msikae mbali na mitambo.
na kuuawa
Na kuuawa. Ndiyo.
na siku ya tatu kufufuka.
Kufanyeje? Kwa hiyo Yesu akiwa hekaluni anasema imenipasa kwenda Yerusalemu kutiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Anajitabiria tu akiwa hekaluni. Mabwana wengine wakamfuata kule hekaluni kutaka kumuua kabla ya saa yake. Yohana 7:30 inasemaje?
Yohana 7:30.
Inasemaje?
Inasema hivi, Yohana 7:30 inasema, Basi watakutafuta, basi wakatafuta kumkamata,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Amejitabiria tu bwana, wengine wakatafuta kumkamata. Endelea.
lakini hakuna
Ndiyo.
mtu aliyenyoosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Ndiyo. Amejitabiria tu kule hekaluni kwamba nitakufa, wengine wakamfuata kule kule kutaka kumuua. Biblia inasema hakuna mtu alinyosha mkono wake kumkamata kumuua, kwa kuwa saa yake ya kukamatwa na kuuawa haijaja bado. Swali linakuja, je, saa yake ya kukamatwa na kuuawa ilifika? Yesu akakamatwa. Mathayo 26:45. Tembea haraka haraka.
Mathayo 26:45.
Inasemaje?
Kisha akawajia wanafunzi wake
Yesu ameenda hekaluni kule Getsemane kuomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si nitakavyo mimi, mapenzi yako yafanyike. Akawajia wanafunzi wake. Endelea.
akawaambia, laleni sasa, pumzikeni, tazama, tazama, saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi.
Ndiyo. Tembea. Ndiyo. Alafu Ndiyo.
Ondokeni, twendeni zetu.
48.
48.
Ndiyo.
Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu,
Ya kwamba ndiyo. Endelea.
huyo ndiye, mkamateni.
Maliza.
Mara akamwendea Yesu
Mara wakamwendea Yesu.
akasema, salamu Rabbi, akambusu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akamwambia mwa.
Akambusuje ati? Imeandikwa hapa. Endelea. Rafiki yangu alifurahisha sana.
Yesu akasema, salamu Rabbi, akambusu.
Akasemaje? Salamu. Endelea.
Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia.
Ndiyo. Maliza.
Wakaenda wakaosha, wakanyosha mikono yao, wakamkamata Yesu.
Wakaenda. Ndiyo. Nani? Unaona, anakamatwa kwa sababu saa yake ya kukamatwa na kuuawa haijaje imefika. Alipokuwa amekamatwa, Yesu akataka kuadhirishia ya kwamba sasa hii ndiyo saa yenu ya kunikamata na kuua. Luka 22:53. Tembea haraka haraka.
Luka 22:53.
53 inasemaje?
Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkunyosha mikono,
Ndiyo. Ndiyo. Yesu anawaambia kila siku nilikuwa nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono. Endelea.
lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza.
Lakini hii ndiyo saa yenu. Kwa hiyo Yesu ashakamatwa kwa kuwa saa yake ya kukamatwa na kuuawa imefika. Ako mikononi mwa maaskari. Walimpeleka wapi huyu Yesu? Mathayo 27, 22, 26.
27.
22, 26. Walimpeleka wapi hawa maaskari?
Pilato akawaambia, basi nimtendeaje Yesu aitwaye Kristo?
Ndiyo. Nimtendeje Yesu? Maliza.
Wakasema wote, asulubiwe, asulubiwe.
Twende. Twende.
Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Ni ubaya gani kashatenda? Endelea.
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema,
Ndiyo. Ndiyo.
na asulubiwe.
26 inasemaje?
26. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe.
Ndiyo. Oh, kwa hiyo aliyehukumiwa kifo ni Yesu. Swali, walipomchukua Yesu aitwaye Kristo kwa kuwa amehukumiwa kifo, walimsulubisha nani kule Golgota, fuvu la kichwa? Mathayo 27 aya ya 35 hapo chini tu.
35 inasema
Inasemaje? Walipokwisha.
walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake.
Ndiyo. Oh, kwa hiyo walipomchukua Yesu aliyehukumiwa kifo, kumbe kule Golgota fuvu la kichwa walimsulubisha Yesu. Swali, walimsulubisha wapi? Mathayo 27:41 pale pale.
41 inasema hivi, 41, kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengi, aliokoa wengi, hawezi kujiokoa mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Wakisemaje? Ndiyo. Endelea. Maliza. Maliza.
Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani.
Maliza. Oh, kwa hiyo kumbe wamemsulubisha msalabani. Sasa walipomsulubisha msalabani Yesu aitwaye Kristo, nini kilifanyika msalabani? Mathayo 27:46 chini tu hapo inasemaje?
46. Na kama saa 9
Inasemaje? Hata kama saa 9.
na Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, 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 lama sabakthani.
Ndiyo. Elo, elo, elo. Ndiyo. Haya maneno anayasema akiwa msalabani. Nini kilifanyika baada ya maneno haya? Mathayo 27:50 inasemaje?
50.
Ndio.
Inasema hivi. Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu,
Na huyo Yesu sio Simon Mkirene. Huyo Yesu akiisha kupaza sauti yake kwa nguvu pale msalabani akafanyeje? Toa roho yake.
Akaitoa roho yake.
Kwa hiyo Yesu anatoa roho yake akiwa msalabani. Nini maana ya kutoa roho? Wacha tuulize maandiko. Yakobo 2:26.
Yakobo 2:26.
Maana ya kutoa roho ni nini?
Inasema hivi. Maana kama vile mwili
Kama vile mwili
pasipo roho umekufa.
Kama mwili pasipo roho umefanyaje? Kwa hiyo msalabani Biblia inasema Yesu ametoa roho yake, umebaki mwili, kwa hiyo alikuwa amekufa.
Umekufa.
Kwa hiyo sisi Wakristo tunasema Yesu amekufa msalabani. Kule Pilato aliyotoa hukumu ya kifo cha Yesu akataka kujua aliyesulubiwa Golgotha fuvu la kichwa ni Yesu niliyemhukumu hapa ama ni Simon Mkirene? Akatuma mtu akashuhudie. Sikiliza ripoti ya yule mtu aliyetuma. Marko 15:44 45 inasemaje? Aya yangu ya mwisho naambiwa bado dakika moja.
Marko 15
44 45 inasemaje?
44 45.
Yule akida aliyetumwa na Pilato kaangalie waliyemsulubisha ni Yesu Kristo au ni Simon Mkirene au ni mtu mwingine. Inasemaje?
15 44.
44 inasemaje? Ndio.
Lakini Pilato akastaajabu kwamba wamekwisha kufa, amekwisha kufa.
Lakini Pilato akastaajabu Yani Yesu amekufa, Yani Yesu amekufa tayari. Endelea.
Akamwita yule akida,
Confirmation, akamuita yule akida aliyemtuma, akamuuliza kwamba yani amekufa kitambo.
akamuuliza kwamba amekufa kitambo,
Kwa hiyo ni maliza kidogo.
Hata alipokwisha kupata hakika,
Hata nini? Alipokwisha kupata hakika ya kifo cha Yesu akafanyeje?
Kwa yule akida Alimpa Yusufu yule maiti.
Akafanyeje? Jamani, maiti ni mtu aliye hai kweli? Kwa hiyo tunaona Yesu amekufa kwa Qur'ani, amekufa kwa Biblia. Tunangojea kuambiwa vipi hakufa. Mungu aweze kuwabariki.
Haya, dakika 20 kwa mwalimu wa Kiislamu aweke bayana hoja zake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nashukuru sana. Kwanza nafurahia ilipokuwa ni kipindi cha maombi, nilisikia Mkristo atakayeobesha, na nilifurahi kumuona Mkristo ambaye anaobesha alikuja na kanzu yake nzuri ya buluu, kumaanisha wanakuja polepole chubili moja kwa moja, watatufuata mpaka katika shimo la Burukenge. Amevaa kanzu. Leo ameanza huyo, wamekuja wa pili, watakuja polepole, mwisho ile tenti yote watakuwa wamevaa kanzu. Tuseme inshallah, msomaji.
Inshallah.
Ni inshallah nzuri, hatuja endeleeni hivyo, ni vizuri, ni mavazi mazuri. Hata hapa mwenyekiti wetu pia nawe upate yako moja mzuri kama ile.
Wanasema keep it up.
Hapo yuko sawa. Mada iliyoko juu ya meza hapa, kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na iwachukie manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Mada iliyoko hapa ni je, Yesu kafa au la? Na kweli mwalimu wa Kikristo alijua kwamba hapa kuna matatizo. Mbona tuzungumzie Yesu kafa? Kwa nini tusizungumzie Ibrahimu kafa? Kwa nini tusizungumzie Daudi alikufa? Pale pale mwalimu akapiga chega kidogo, lakini hatuwezi zungumzia kifo cha Daudi kwa sababu Daudi tayari amefanya nini? Ameshakufa. Hatuwezi zungumzia kifo cha Ibrahimu maana tayari Ibrahimu ameshafanya nini?
Ameshakufa.
Kwani aliyekufa kuna shaka na kifo cha mtu?
Hamna shaka.
Ukishakufa si hivyo tu.
Ni hivyo, chako kimeisha.
Unaenda loto tu. So hakuna kitu ya kukuzungumzia maana ushafanya nini?
Ushakufa.
So Yesu anazungumziwa hapa kumaanisha kuna shaka ya kudai kwamba Yesu kashafanya nini?
Kashakufa.
Kama kungekuwa na shaka ingewekwa hii mada.
Hatungekuwa na haja ya kuja hapa Egerton kujadili kifo cha Yesu na ashakufa. Mtu amekufa utamjadili nini?
Ndio nashangaa
Sio lazima tumjadili, maana wao Wakristo wenyewe wako na shaka. Lazima tujadili kwamba Yesu yuko hai, akatangulia 1:18 wa Korintho wa kwanza, yaani mahala mwimba unaingilia unapitia hapo hapo, ndio.
hapo hapo kabla hujapona.
Ehe, alafu ametoa maandiko mingi ya Qur'ani. We wacha soma andiko 1:18, ndio.
Wakorintho wa kwanza 1:18 Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema kwa sababu neno la msalaba kwao
Ehe, ndio neno la msalaba, ndio. Ehe, neno la msalaba kwao
wanaopotea ni upuuzi,
wanaopotea ni upuzi. Kweli kabisa, waliopotea neno la msalaba kwao ni upuzi. Ehe,
bali kwetu sisi
bali si kwetu sisi tunaokolewa.
tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Tunaokolewa ni nguvu ya nini?
Ya Mungu, sio kifo cha Yesu, sio msalaba
Sio nini? Sio misalaba. Wao wenyewe kanisani hawana misalaba, hawa hawana, kwa sababu wokovu tunaokolewa na nguvu ya nani?
ya Mungu.
Msalaba unaweza okoa mtu?
Ai, wapi mba
Haiwezi. Alafu angalia kwa wale wana itikadi ya kuweka msalaba kidogo tu, chukua mfano hapa. Unajua watu wasomi hapa ni university. Leo iwe ndugu yako ameuliwa na kupigwa risasi, so chombo kimetumika ni bunduki na risasi. Ameuliwa ndugu yako kwa kupigwa risasi, unachukua kaba, unatoboa ile risasi, unatia kaba pamoja na bunduki, unaweka kifuani. Ukiulizwa ni nini hii, unasema iliua ndugu yangu. Sawa sawa na wanaobeba nini?
msalaba
Ije kesi, Inspector General waseme wachunguzwe wote ambao walifanya yale mauaji. Wa kwanza kushikwa, suspect wa kwanza ni yule mwenye nini?
aliye na bunduki
So ukisema Yesu kafa na ukibeba msalaba, ujue wewe ni suspect wa kwanza. Ikiwa kweli kukianza kuchunguzwa, wewe unaenda wapi?
unaenda jela.
Unaenda ndani. Amekuja na andiko la Qur'ani ati kwamba mitume waliokuja na hoja zilizo wazi, Qur'ani 283, waliokuja na hoja zilizo wazi waliuawa, lakini haikusema mitume wote. Kuna baadhi ya mitume waliouawa waliokuja na hoja zilizo wazi. Hakutoa andiko kwamba Yesu aliuawa kwa sababu kaja na hoja zilizo wazi. Aliyeuawa wa kwanza alikuwa ni Yohana Mbatizaji, John the Baptist. Alikuwa nabii Zakaria, lakini Yesu hali ya kuwa amekuja na hoja zilizo wazi hakuweza kuuawa. Kwa nini? Kwa andiko alilolitoa katika 3:145 Qur'ani inasafisha kabisa. Hapo kwanza kuna kibarua, teremka chini 145, ndiyo inasema nini?
3:145 Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, na nafsi yoyote haiwezi kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
Safi. Na nafsi yoyote ila kwa hivyo nafsi haiwezi kutoka isipokuwa kwa idhini ama kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu.
Sasa nilisubiri mwalimu wa Kikristo hapa atoe andiko, Mungu ametoa idhini Yesu afe. Lakini yeye kwa vile alijua hilo andiko hakuna, akaenda akatafuta kiraka, akakuja akabandika katika nguo mpya, akatoa 3:55 Qur'ani. Kiraka lazima tutakiona kikiwa kwa nguo mpya. Twende 55.
3:55.
Ndio, ndio.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Kwa lugha nyingine akatumia neno tawafa ambayo inamaanisha kufisha. Akasema mtasikia hapa kuna mwalimu atakuja hapa aanze kusema kufisha ni kulala. Mimi niseme, andiko liseme. Ungesema maandiko yatasema, si ungesema mimi nitasema. Kufisha tafsiri yake nyingine ndani ya Qur'ani ni ipi? 6:60 Qur'ani.
6:60.
Mbona hiyo hukufundisha hawa wanafunzi, hiyo ukaruka?
Hapo mwalimu wa Kikristo ni uoga tu aliingiza kidogo.
Hakufika hapo, maana alijua kwamba akifika hapo basi itakuwa ile idhini ya Yesu kufa Mungu hajatoa, na kweli hakuna mahala Mungu alitoa idhini Yesu afe. Teremka chini.
Inasema naye ndiye anayekufisheni
Naye ndiye, unasikia, yeye ndiye anayekuficheni.
Neno tawafa ni kama kaa, unasema kaa kaa gari, kaa kaa la moto, kaa kaa chini. Unaona? So kaa iko na tafsiri nyingi, ndio hiyo tawafa iko na tafsiri mingi.
Tafsiri mingi.
Teremka chini.
Inasema wa huwa alladhi yatawaffakum, inasema naye ndiye anayekufisheni,
Ndio. Aha. Naye ndiye anayekufisheni.
anayekutieni usingizi.
Kumbe kufisha hapa ndani ya Qurani ni kufanya nini?
Ni kutia usingizi, kulala.
Kumbe Yesu kafanya nini?
Kalala ukausingizi kazito,
Alipolala akafanywa nini?
akanyanyuliwa juu.
Ine 158 akafika hapo. Yaani amefundisha vizuri. Yaani mwalimu wa Kikristo hakwenda mbali sana, hakupotea sana, alipotea tu kidogo. Alifundisha vizuri ila kidogo kwa sababu hajazoeana na Qur'ani na Uislamu akawa anapida pida kidogo. Sasa sisi tunaenda tukimlainisha tu pole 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 pole. Teremka chini.
Basi Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Basi Mwenyezi Mungu alimnyanyua Yesu kwake, ndio.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Alafu akakimbia akaenda mpaka siku ya Kiyama. Akasema hebu tuulize Yesu. Yesu alifichwa, ulifichwa wewe, ulikufaga ukiwa duniani ama haukufa? Hiyo ni Kiyama 5:117. Akaruka akaenda mpaka siku ya Kiyama. Hiyo Yesu kwani haujui atarudi duniani? Yesu atarudi duniani. Alafu kuna wengine wanasema atarudi awachukue awapeleke mbinguni. Ndugu yangu, my friend, utasubiri Yesu aje akuchukua akupeleke mbinguni? Yesu ana kibarua. Kwanza Yesu alikuwa mwanaume, siku ya 8 alitairiwa kama ni mwanaume. Next tunasubiri nini? Lazima aje apate dogo dogo, sijui atatoa pande gani. Twende teremka chini.
Sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha,
Sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha,
ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu,
ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Mola wangu na Mola wenu. Na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao.
Ndio, ndio, ndio. Unaona? So Yesu anakiri alikamilishiwa muda, lakini hiyo ni siku ya Kiyama, sio sasa. Asharudi duniani. Yesu akirudi duniani ako na kazi mbalimbali. Nikienda kule muda wangu utapotea. Ningekuonesha kwamba ako na kazi kwanza ya kudili na shetani ambaye mnamuita the Antichrist. Waislamu wanamuita Dajjal. Ukienda kwa Google andika the Dajjal, anaitwa the Antichrist, anayetumia nambari 666. Yesu atakuja kumwangamiza. Ukitaka zaidi usome Wathesalonike wa pili 2:4, utapata hizo habari. So Yesu atarudi duniani. Wewe unafikiria akirudi kwa sababu hakufa atakuja afe, na ndio anatabiri kwamba atakufa katika 19 Qur'ani aliyomalizia pale 33. Yesu anatabiri kifo chake wakati atakaporudi. Akufa, alitoka huku duniani akiwa na mwili wake. Wewe unafikiria kama angekufa Yesu wanafunzi wangemuona? Ukifa mwili wa kawaida unafufuliwa mwili, hapo tutaenda. Na Yesu alitoka na ule ule mwili original, kumaanisha bado alikuwa the original Jesus. Sasa swali ni kwamba hizo siku tatu alikuwa wapi? Tunarudi kwa Biblia, na yeye alipomaliza Qurani alirudi kwa Biblia. Kwa Biblia ndio uhondo umejaa. Twende na amani.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Yesu anasema na amani ilikuwa juu yangu siku iko juu yangu siku niliyozaliwa
na siku nitakayokufa
na siku atakayokufa. Hajafa, yuko hai. Kuna siku atakufa, atarudi duniani afe. Ehe, ndio, na atafufuliwa siku ya Kiyama, sio sasa.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Angekuwa Yesu amekufa angesema hivi, 9 hiyo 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 19 unasoma aya ya 15. Ingekuwa Yesu ashakufa angesema hivi, kama huyu nabii aliyekuwa tayari amekufa, maneno yake hayo. Soma.
Na amani ilikuwa juu yangu siku juu yake siku aliyozaliwa
Ndio. Angalia, huyu ni Yohana Mbatizaji. Korani inasema amani ilikuwa juu yake siku aliyozaliwa,
na siku aliyokufa.
na siku aliyokufa. Tayari akashakufa, lakini Yesu siku atakayokufa hajafa. Lakini Yohana Siku aliyokufa, ameshakufa. Ehe.
Na siku atakayefufuliwa kuwa atakayefufuliwa hai.
Ndio atakayofufuliwa kuwa hai. So Yohana hajafa, alikufa na atafufuliwa. Yesu hajafa na hajafufuliwa. Akaja na utabiri ati Yesu anatabiri kifo chake. Hapo ndio kizungumkuti sasa. Jitayarishe hapo. Hapa ndio tunakatanga, tunasema hakuna msomi yoyote duniani anaweza kukubaliana na kifo cha Bwana Yesu ndani ya Biblia. Sikiliza maneno. Akaingia katika kitabu cha Mathayo, kama sikosei, aliingia Mathayo gapi? Ile 21 gapi? Mathayo 16:21.
Mathayo 16.
Hiyo haikosi kusomwa. Sasa hebu sikiliza, uhodo unaanza hapa. Soma andiko.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi
na kupata mateso mengi
kwa wazee na wakuu wa makuhani
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu, siku ya tatu, siku ya tatu
Ati rudia tena, on the third day.
kufufuka
Kwa hivyo Yesu anakaa siku mbili wapi?
duniani, kaburi.
Andiko hapo.
Inasema na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndio. Ina maana atakuwa siku ngapi kaburini?
Siku mbili afufuke.
Ya tatu afanye nini? Huyo Yesu huyo. Sasa anza kufanya hesabu, Yesu alikaa kaburini siku ngapi ama masaa mangapi? Hapa anasema anakaa siku mbili, ya tatu afufuke. Maana kama ni ya tatu ina maana hicho ni kuigele siku mbili hizo. Unaona?
Ya siku ingine
Msomaji, tumuulize Marko.
mwalimu
Yesu alisema nini? 8:31 Marko. Sasa sikiliza hesabu sasa.
8:31 Marko.
Ndio.
Inasema hivi 8:31 Marko.
Marko.
Inasema 8:31 nimefika.
Ndio. Sikiliza kisa kile kile.
Akaanza kuwafundisha kwamba
Akaanza kuwafundisha kwamba
imempasa mwana wa Adamu
imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa,
kupatikana na mateso na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku tatu, baada ya siku tatu, na baada ya siku tatu Kufufuka.
ati rudia tena, afanye nini? Siku ngapi kaburini?
Tatu.
Ya ile afanye nini?
Afufuke.
Which is which? Tuamini gani? Hii siku mbili, ya tatu afufuke. Hii siku tatu, ya nne afufuke. Tutaamini gani? Hapo tunaenda kwa kina Luka, kina Mathayo, Yohana, Petro, wanafunzi wa Yesu. Tuwaulize, hii hesabu imetuchanganya sisi hapa, sisi vijana wa juzi. Nyinyi ambao mlikuwa na Yesu, mlikula mikate pamoja, samaki pamoja, mkatembea juu ya maji. Hili neno mlilielewa? 9:10 kitabu cha Luka.
9:10 Luka mtakatifu.
Ndio.
9:10.
Kitabu cha Luka 9:10.
9:10.
Muhimu.
9 muhimu sana.
Foto asiname hivi 9:10 hapo muhimu. Temba chini.
Asijefanya hajasikia hiyo.
Ndio. Naam.
9:10. Inasema hivi.
Muda mchache sana. Soma haraka 9:10.
Biblia ndio mpya kufungua mtihani.
Ndio.
9:10. Basi wale mitume waliporudi walimwelezea mambo yote yaliyotendeka, walioyatenda.
Basi wale mitume waliporudi ndio, ndio, ndio,
Akawachukua akaenda nao faraghani mpaka mji mmoja uitwao Bethsaida.
Ndio.
Na makutano 9:10 kitabu cha Luka mtakatifu.
9:10 Luka. 12 hapo.
12. Na jua likaanza kushuka.
Hebu rudia hiyo 9:10 uelekee.
9:10. Wale mitume waliporudi walimwelezea mambo yote walioyatenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawachukua akaenda nao faraghani mpaka mji mmoja uitwao Bethsaida.
Ndio.
Na makutano walipojua walimfuata.
Ndio.
Akawakaribisha. Inasema akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu.
Ndio.
Akawaponya wale wenye haja ya kuponywa.
9:22, hilo andiko nadhani nimenukuu.
Akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndio. Ehe. Ndio hapo, ehe. Ndio. Ehe. Ndio. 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 Ehe. Teremka chini.
Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajituke msalaba wake kila siku anifuate.
Ehe. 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 Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza.
Ehe. Ehe. Andiko hilo limetoka kidogo hapo chini, nasema lakini wanafunzi wake hawakuelewa hilo neno la kufufuka, hawakuwahi kulielewa. Haya, sawa. Akakimbia akakwenda katika andiko ambalo lilia mwa mwa, akasema, msomaji unanifurahisha sana, kwa sababu ili Yesu akamatwe, ishara aliyopeana Yudas Iskarioti alisema, nitakaye mbusu ndiye mfanye nini?
Mumkamate.
Sasa sikiliza na hii Yohana 8:2.
Yohana 8:2, kitabu cha Yohana Mtakatifu 8 mstari wake wa pili.
Ndio Yohana 8:2. Dakika 20 kidogo kweli.
8:2 mwalimu, 8:2, kitabu cha Yohana 18:2.
Ndio 18:2. Ndio.
Yohana 18 mstari wake wa pili.
Aha.
Nimefika mwalimu.
Ndio.
Inasema, na Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipojua mahala pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
Aha. Ndio. Aha. Alipajua mahala pale. Ndio.
Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienga na silaha.
Aha. Ndio. Safi. Na taa. Aha.
Basi Yesu hali akijua yote atakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta?
Ndio. Akafanya nini? Akafanya nini? Hapa katika hili andiko Yuda amekwenda, hakuna cha busu. Yesu ametokea, akauliza ni nani mnayemtafuta? Yesu amejitokeza mwenyewe. Hakuna ati Yuda alibusu ndio ajue ndio Yesu.
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Wao wakamjibu, tunatafuta Yesu Mnazareti. Yaani hata hawajui ni Yesu anazungumza na yeye. Sasa wao unapata uhakika gani ni Yesu alikuwa msalabani? Hao wanaongea na Yesu na hawamjui. Anauliza ni nani mnamtafuta? Wakasema ni Yesu Mnazareti.
Yesu akawaambia,
Basi Yesu ikabidi, Yuda yuko pale hata hajui ni Yesu. Yesu akawaambia,
ni mimi.
mtu ni mimi. Ni mimi, mimi ndio Yesu wa Nazareti huyo.
Naye Yuda aliyemsaliti
Naye Yuda aliyemsaliti
alikuwa amesimama pamoja nao.
alikuwa amesimama pamoja nao.
Basi walipowaambia ni mimi,
Basi Yesu alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma.
walirudi nyuma wakaanguka chini.
Pap! Sasa ya busu gani? Tutaamini Yuda ndiye alimbusu wakajua ndio Yesu, ama Yesu ndiye aliyejitambulisha? Tuamini gani? Ndio conclusion. Qur'ani 4:157 ina conclude na fugia hapo. Soma andiko.
4:157.
Ndio
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
sisi ndio wala Qur'ani inasema hawakumuua Yesu wala hawakumsulubu.
bali walibabaishwa mtu mwingine
Ndio waliletewa mtu mwingine wakamsulubisha,
wakamdhani Nabii Isa.
wakamdhani ya kwamba ni Bwana Yesu. Maliza andiko.
Inazidi kusema, na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Ndio. Ndio huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, mara Yesu amesulubiwa hivi, mara Yesu amesulubiwa hivi. Tutaamini gani? Question mark.